Moja kati ya madume ambao wana maisha kama kijeshi, madume ambao ni baadaye tuliangalia sasa wakifika umri ya ukubwa watafanyaje. Kwa mfano nafikiri umeshaeleza. Kwa hiyo wanatembea sasa familia kubwa, bibi walisaidiana hivi.
Kwa hizo ni dalili za uhusiano wa mapacha wa binadamu na wasokwe, hamna tofauti ule ukaribu wao.
Tofauti ni moja ni binadamu moja na sokwe, lakini wengine naona ni zinafanana, ni line moja tu.
Labda kitu kingine dokta, unaweza ukaongezea yule mama aliyevunja rekodi kuwa na watoto wengi
Nani?
vipi?
Fifi kuwa na watoto wengi sana.
Kuwa na watoto wengine wengi kuliko wenzake.
Ukiangalia majike ambao kwa mfano ukitembea porini unaona jike wa sokwe, kawaida atakuwa kuna baadhi, achi baadhi kubwa hawana watoto, aidha kwa sababu ni bado ni wasichana au wengine nafikiri ni sijui ni Kiswahili tasa. Tasa ndio tunaona tasa hapa ni kama wengi kidogo na hatujui kwa nini. Lakini kwa wale ambao wanazaa kawaida wanatembea na watoto wawili, moja, tatu. Hii ni kitu ambao inaonekana kwa kawaida, kwa sababu wanazaa pole pole, kila baada ya miaka 5 mtoto mmoja, pole pole kabisa, tofauti na mbuzi au nyani au wanyama wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo kujenga familia kubwa ni kazi, na mara kwa mara watoto wanakufa, au mama anapata shida, anaporomoa mimba, ni shida tu kuzaa wengi. Lakini jike moja ambao tunaweza kusema ni alikuwa mtawala ya majike maarufu sana, aliitwa Fifi, na yeye alikuwa eneo lake ilikuwa kwenye hii bonde ya hii hapa karibu, ambayo ni eneo ya msitu nzuri sana, aina ya miti mengi, matunda mengi, chakula kingi, hata visuguu ya huonshwa, kila kitu safi. Kwa hiyo yeye alizaa wengi, alizaa madume mawili Freudi na Frodo, majike Fanny na Flossie, madume Faustino na Ferdinand, dume nyingine Fredi, halafu Flirt, halafu ni Furaha. Kwa hiyo ukiangalia kufululiza, alizaa madume mawili, majike mawili, madume mawili, nyingine dume moja na majike mawili. Na wote walikuwa hai isipokuwa huyu dume fululizo la tatu anaitwa Fredi. Na yeye kwa bahati mbaya tuligundua yeye ni mtoto wa mkubwa wake. Maana yule dume Frodo alifanya mapenzi na mama yake. Lakini sio mapenzi ya kawaida, nafikiri ilikuwa ni ugomvi, tuseme alimbaka zaidi. Na kwa bahati nzuri mtoto amezaliwa. Lakini hatujui huyu mtoto ambao ni mtoto wa mkubwa wake angekuwaje, kwa sababu wakati ule kulikuwa na ugonjwa ya ngozi inaitwa kama upele vibaya sana. Mama aliugua sana, mtoto aliugua sana, na bahati mbaya mtoto amefariki. Kwa hiyo tunaweza kusema alifariki ugonjwa, au wengine wasema alifariki kwa sababu ya amezaliwa ndani ya familia, tuseme damu moja, hatujui jibu. Lakini yeye ana wengi, alizaa 9. Kuna jike mengine anaitwa Sparrow, ni huyu ya umri ya miaka 55, anakaa bonde la pili hapo, na yeye ana watoto vile vile ni wengi kama 8. Na niseme yeye amekata kuzaa kama miaka 10 zilizopita, bado anatembea na familia. Kwa hiyo mtoto wake ya mwisho tenda mimi ni kama ni dume, lakini madume kwa umri wake hasa wanatembea na madume mengine kufanya mambo ya kisiasa, ni kijeshi. Lakini yeye zaidi sana anaonekana sana na mama yake, ni kama historia kama.
Amedekezwa labda.
Ndio Travel and Tourism Africa tunakukaribisha katika kipindi hiki ambako unakwenda kuona mambo mengi yanayohusu sokwe. Sokwe hapa Tanzania tunaweza kuwapata Mahale na katika mbuga za Gombe. Na hapa tulipo tupo Gombe. Tuko Gombe na tumekuja hapa mahususi, sisi ni watalii wa ndani. Wanasema kwamba watalii wa ndani hawaendi kutalii katika mbuga hizi za wanyama, lakini sisi ni watalii wa ndani, tunawaona wote hapa ni Watanzania na tuna watawala hapa tulipo. Tuna wakuu ambao wako serikalini na wao wanaamua kwenda kutembelea ili wakirudi wanapokuwa na kufanya vikao na wananchi waweze kuambia uzuri wa mbuga zetu.
Ninaomba uandamane nasi. Baadaye hapo atakwenda kujitambulisha tunapokwenda katika safari yetu. Lakini tunaye kiongozi wetu ambaye yeye ndiye amependekezwa leo kwamba aweze kutupeleka na anaye msaidizi wake. Lakini pia tunaye na mkuu wa hifadhi ameona hapana, lazima niandamane na ninyi ili mambo mengine pia na mimi niweze kujifunza zaidi. Kwani ukiwa kwenye mbuga yoyote inabidi ujifunze kila kunakokucha, kwa sababu mabadiliko yanakuwepo na mambo yanakuwa ni tofauti wakati mwingine. Kwa hiyo ukitembelea, hadithi ya jana inakuwa ni tofauti na ya leo. Nisiongee mengi, ngoja muhifadhi wetu halafu na msaidizi wetu na mwongozaji wetu aweze kujitambulisha kwenu, halafu mtaona kinachoendelea mbele. Karibuni sana.
Asanteni sana. Naitwa Idi Kaluse. Kwa mara nyingine tena tutakuwa tayari kwa ajili ya kuanza safari zetu za kwenda kutazama wanyama wetu, hasa sokwe mtu. Hivi sasa ndio tunakwenda kuanza safari kwa ajili ya kuingia ndani ya msitu. Safari yetu tunaelekea moja kwa moja njia ambayo inakwenda maporomoko ya maji, kwa maana maporomoko ya maji ya mto wa Kakombe. Hapo tunaweza tukakutana na sokwe mtu. Tayari tumekwisha fanya mawasiliano, kuna watu wapo huko. Muda si mrefu tutawafikia hao wanyama sokwe mtu na tutaendelea na shughuli zote za utalii. Lakini niongezee kitu kimoja kwamba kabla ya kufikia wanyama hao tunaweza tukakutana na wanyama wengine, kwa sababu tuna wanyama wengine kama nyani, tuna kima, tuna ngedere, mbega. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kabla ya sokwe mtu tunaweza tukakutana na wanyama wengine tofauti na sokwe mtu. Karibuni sana, mjisikie furaha, ndiyo maana ya utalii. Karibuni wa Tanzania. Haya wageni wetu, jengo dogo tunaloliona hapa mbele yetu ndio ofisi kwa ajili ya shughuli za utafiti. Utafiti huu ambao ulianza miaka 1960 na mpaka sasa bado unaendelea. Kwa hiyo tunaona kuna milango mbalimbali, kila mlango una shughuli tofauti. Mlango wa kwanza pale wanajishughulisha ni maabara ndogo, kwa hiyo kwa shughuli za mambo ya DNA na kadhalika. Hapa tunaona kuna ofisi za shughuli za utafiti wa nyani, utafiti wa sokwe na mambo mengine. Kwa hiyo jengo hili ni jengo linalojishughulisha na shughuli za utafiti katika hifadhi ya Gombe.
Ndio wanaposti picha zao kwa hiyo.
Karibuni tena wageni. Hapa tulipo, hapa tunapoiona miti hii ni miti aina ya michikichi. Miti hii kama tulivyosema awali kwamba sio miti ya asili ndani ya msitu huu, na huwa haturuhusu miti ya asili, lakini miti hii ilipandwa na watu kabla eneo hili halijatangazwa kuwa hifadhi.